Ni tukio ambalo limewaacha majirani katika makazi haya ya Gracia Apartments, kaunti ya Kiambu, vinywa wazi baada ya kumpoteza mmoja wao kwa hali ya kutatanisha. Ni katika orofa hii ya 4 ambapo mshukiwa Kenneth Karume alizozana na mpenzi wake kabla ya kumsukuma.
Vile nilisikia makelele, nikachungulia nje, nikaona mtu ameingia huko kwa plot yetu, akapanda ladder na akaenda first floor. Saa hizo nikaanza sasa kukua worried, maybe kuna some robbery going on.
Walioshuhudia wanadai kuwa mshukiwa alijaribu kutoroka baada ya kutekeleza kitendo hicho majira ya saa 6 usiku.
Then because mimi naishi kwa the next apartment, akaruka akaingia the next apartment. That is how sasa alikuja kwetu. I think ni kupotea alikuwa anapotea. He was running away.
Ingawa majirani wanasema kuwa mzozo baina ya mshukiwa na mpenziwe si jambo geni, hawakutarajia mauti.
Unasikianga wakipigishana makelele, maybe we thought it was some domestic quarrels, but we never thought it was that serious.
Akithibitisha tukio hilo, OCPD wa Kiambu Johnston Liambila amesema wako katika harakati za kutafuta jamaa za mwenda zake ili wawajulishe.
Up to now, we really don't know exactly what happened, but it resulted into fatal, and so far we have the boyfriend in custody. Investigations are ongoing.
Kwa sasa mshukiwa ambaye ni mjukuu wa mwanasiasa marehemu Njenga Karume atasalia mikononi mwa polisi hadi pale uchunguzi utakapomalizika. Denis Otieno, Nipashe Wikendi.